Miaka 30 ya Beijing yanaakisi vuguvugu la kuleta sauti za pamoja za wanawake, kwa sababu mkutano huu wa Beijing au hili neno miaka 30 ya Beijing inatokana na mchakato wa kukusanya wanawake wote duniani kwenda katika ule mkutano wa nne wa masuala ya wanawake ambao ulifanyika Beijing. Tukumbuke kwamba huu ulikuwa ni mkutano wa nne. Inamaanisha kulikuwa na mkutano wa kwanza, wa pili na wa tatu. Lakini katika hiyo mikutano yote waliona kuna umuhimu mkubwa wa kuleta sauti za wanawake peke yake kwa pamoja ili waweze kusemea changamoto zao. Na kikubwa ambacho kilionekana kwenye hili vuguvugu, kwanza kwa Tanzania ilikuwa ni sehemu yetu ya kujivunia kwa sababu aliyekuwa katibu au sekretari wa ule mkutano alitoka Tanzania. Kwa hiyo niambie, mkutano wa kwanza wa wanawake wote duniani, alafu yule katibu wa kuandika andiko la mkutano anatoka Tanzania na alikuwa Mama Gertrude Mongella. Lakini kingine kikubwa cha kujivunia, kwa sababu katika huu mkutano walitaka au waliadhimia kuandaa vipaumbele ambavyo wanawake wote duniani wataenda kuvifuatilia kwenye nchi zao na kuhakikisha wanatengeneza miongozo, mikakati, sera na njia zote za kuhakikisha zinatekelezwa. Moja ya mkakati au makubaliano yalitoka Tanzania, ni sauti zilizotoka Tanzania, na hilo ni lengo la mwisho, lengo la 12 linalomuongelea mtoto wa kike. Kwa hiyo ukiongelea Beijing sasa hivi ni miaka 30 na yataazimishwa mwakani 2025, lakini ni miaka 30 ambayo kama Tanzania tuna kitu cha kujivunia, kwa sababu cha kwanza tuliweza kuwa na ajenda kubwa ambayo inaendelea kutekelezwa mpaka hivi leo duniani kote. Cha pili, tumeweka historia ya yule aliyekuwa sekretari wa mkutano huo. Lakini cha tatu, sisi kama Tanzania tumeweza kuwa sehemu ya uongozi mkubwa wa mapinduzi ambayo yameendelea kufanywa kwa sababu ya miaka hiyo 30. Tukumbuke kwamba ilipofika miaka 25 ya Beijing kulitokea maazimio ya kwamba hebu tukutane tena tukubaliane kwamba hizi njia mikakati tuliyoipanga inaenda sambamba, na kukawa na mkutano ambao ulirudi tena kule nchini, ulirudi Mexico kama sio Paris, ulirudi tena ule mkutano, wakaona kwamba hebu tutengeneze kitu kinaitwa kizazi chenye usawa, Generation Equality Forum. Kwa hiyo kwenye hiyo Generation Equality Forum tunajikuta tena Tanzania ambaye ni rais wa sasa wa awamu ya sita ndiye mmoja ya wenyekiti wenza wa utekelezaji wa Generation Equality Forum. Kwa hiyo kama Tanzania bado Beijing ni maisha yetu ya kila siku, na tunaendelea kuwa vinara katika utekelezaji wa yale maazimio, kwa sababu kwa sasa ambaye ni rais wetu anasimamia utekelezaji wa Tanzania, lakini na kuangalia utekelezaji wa maeneo yote nchini na duniani kwenye hilo eneo la Generation Equality Forum. Na